Kwamba bana, kipa namba 1 ni huyu Fofana, sawa. So Fofana ana challenge ya kutokuumia, kutokuwa out of form, kwa sababu nyuma yake hiyo nafasi ikienda kwa Aishi Manula inaweza isirudi kwake. Na of course hata Zuberi Foba pia naye anatakiwa aingie kwenye mjadala wa timu ya taifa, kwa sababu there's a good chance tukaenda kwenye AFCON amewazidi dakika za kucheza Aishi pamoja na Yakubu.
Okay, nafikiri hayo ndio yanaendelea kwa Azam na Aishi Manula.
Good enough kuwa na kipa namba 1 wa Taifa Stars.
Mm? Unasema?
Foba. Kwa Jeff una
Kama yani awe good enough kwenye mechi za kimataifa mbili za Azam, sio good enough kwa timu ya taifa.
basi itabidi tumwamini.
Atastahili hiyo nafasi.
Lakini
Lakini kusema ukweli,
kuna magolikipa wanacheza timu daraja za kati, wanacheza kila kukicha.
Hata England tunaona tu mfano Pickford anacheza timu ya taifa na anacheza timu ya daraja la kati.
Everton na Pickford, Anderson
Kwa hiyo kama hao wakina Chalamanda
Nadhani tukiangalia kiwango England sasa hivi Dean Henderson ndio kipa bora.
sema kwa timu ya taifa,
Yeah, Dean Henderson, ukienda Hispania Unai Simon anacheza timu ya taifa.
kwa timu bana Nick Pope, bana Nick Pope.
anacheza
kwa hiyo yani sio lazima tu
Nick Pope hatari.
Na
magolikipa watoke kwenye timu kubwa.
Nick Pope. Nick Pope hatari.
Yes, unaona sasa ni timu ambazo zinalingana almost kimadaraja, lakini ndio magolikipa
Sema
Kwa hiyo
wanacheza timu za taifa.
kwa kocha wa timu ya taifa, mimi nakwambia ukweli, hata moyoni atakuwa anaumia kwa sababu ukitazama makipa wetu wazawa, Aishi bado yuko pale,
moja.
Ndio maana kuna mijadala tulikuwa tuna raise hapa, je, ni sahihi kuwa na magolikipa wa kigeni?
kama yuko fit enough.
Kwa sababu kama ni kama Issa Fofana ni kama anawazibia wenzake hivi ambapo asingekuwepo Foba na mwenzake.
Kocha anataka kumkatalia.
Pia vipi?
Sasa kwenye huo mjadala Bwana Rich, iko hivi, ni vitu viwili tofauti. Timu ya taifa tunataka ifanye vizuri, si ndio? Lakini vilabu vyetu pia tunataka vifanye vizuri.
Fanye vizuri.
Sasa leo vilabu vikitolewa hatua ya makundi au hatua za awali, mambo ni mengi, yani maneno yatakuwa ni mengi.
Unajua
Tunawataka huko juu waende kufanya vizuri. Sasa na wao wanaangalia vitu ambavyo ni bora, wachezaji ambao ni bora kwenye kila position wanawaleta pale, si ndio? Sasa kwa vilabu huwezi kuwalaumu kwa nini wanaleta makipa wa kigeni, kwa sababu wanataka vilivyokuwa bora zaidi. Sasa tunapokuja kwenye mjadala wa timu ya taifa, Manula mwenyewe ataangalia ni wapi atapata nafasi ya kucheza.
Sawa.
Lakini pia tumezungumza hapo kwenye huo mfano ambao mmetoa.
Na pia Jessica, kitu kimoja, kitu kingine ambacho lazima tukijadili katika njia fair kwenye huu mjadala ni kwamba makipa wetu pia nao wanatakiwa watafute changamoto nje ya nchi, kwa sababu kama Fofana, Djigui Diarra, Musa Pinpin
Hebu
Kama ndani ya nchi tu imeshakuwa changamoto.
Kamara, yule Jonathan Nahimana
Na unatafutaje sasa? Si lazima watu wakuangalie.
wamekuja Tanzania, hata wao wanaweza kutoka nje.
Manula amewahi kupata ofa El Merreikh ya Sudan na
Yani it means mpaka ucheze ofa zitokee.
Okay, mimi nilichokuwa nataka niseme ni kwamba kuhusiana, mmetolea mfano hapa ama tumetolea mfano kwamba magolikipa wenzetu madaraja ya kati wanaenda huko kwingineko na wanacheza timu ya taifa.
hakwenda.
Yeah.
Lakini tuangalie pia quality ya ushindani ama tofauti ya ushindani kati ya hizi klabu ambazo tumezitaja, afu tuangalie na huku kwetu. Ukienda kule Everton kumfunga Liverpool ni kitu ambacho kinatokea. Aston Villa sio kumfunga Manchester United, kumfunga Chelsea, kumfunga timu yoyote ni kitu ambacho kinatokea. Lakini je, huku kwetu utaenda kumchukua golikipa wa Pamba ambaye ushindani wake wa Pamba, yani tofauti ya daraja kutoka Pamba mpaka kufika Simba au Yanga au Azam ni mbali sana.
Sasa Jessica au no,
Kwani Jessica, mbona Yakubu amekuwa na daka akiwa nani?
Alikuwa JKT.
yes, na
Akiwa JKT.
Lakini angalia quality ya JKT
Mbona
Ashraf unasemaje?
Tanzania.
nataka nimwambie kitu kimoja tena. Unajua goalkeeper kwangu mimi mara nyingi huwa naangalia zaidi save, yaani kitu cha kwanza ambacho nakiangalia, unanielewa?
Uwezo wa kuokoa
Hawa magolikipa wa timu daraja la kati ndio magolikipa ambao wanaongoza sana kwa kufanya hizo save, kwa sababu wanafikiwa sana kutokana na ukuta ambao wako nao, unanielewa? Ukienda yani ukiangalia mechi za hizi timu za madaraja la kati, magolikipa wanafanya kazi kubwa kweli kweli, unanielewa?
au ubora tu, sio ukuta hata.
Kitu ambacho golikipa wa Simba na Yanga na Azam pengine kwenye ligi pressure ambayo unakutana nayo ni ndogo kuliko au magolikipa wa timu zingine. Kwa hiyo ukimpata golikipa ambaye anaanza kwenye timu ya daraja la kati na anacheza kwenye competition ya ndani, ukampeleka kwenye national team ambapo unachukua ukuta mzuri wa madefender kutoka kwenye timu mbalimbali ukamweka pale, anacheza. Kwani Yakubu sikatoka JKT?
Ndio.
JKT inafanana na Simba na Yanga, lakini
Haifanani, lakini
Ndio
anacheza.
angalau ina kitu kinaonekana.
maana Ashraf nikasemaje, sisi matokeo yetu kama timu ya taifa hayamtegemei kipa yeyote, kwa sababu timu yetu ya taifa sio Nigeria, sio Cameroon, sio Ivory Coast wala Morocco.
Ndio tunataka tufike huko sasa.
Lakini pamoja na hicho ulichokisema wewe kuhusu hao makipa wengine, bado kuna tofauti ya usiku na mchana kati ya Aishi Manula, Yakubu na makipa wengine, yani tofauti ni kubwa
Yeah.
Lakini kuna muda sasa itabidi iwe hivyo, yani kwamba yes, pamoja hao ni usiku afu hao ni mchana, lakini kama wote wanacheza kama magolikipa wa pili au wa ziada, alafu kuna wengine ambao na wanacheza kama magolikipa namba moja, mwisho wa siku itabidi uangalie goalkeeper ambaye yuko on form, hata kama anacheza timu ya daraja la
katika uwezo wao. Yani
Kwani hao akina Msheri walitoka ni timu gani alikuwa anacheza?
Mtibwa.
Mtibwa. Alikuwa anafanya vizuri, watu wakamuona wakampeleka pale. Kwa hiyo kuna hiyo possibility.
alikuwa anafanya vizuri
Mtibwa.
Of course.
Mtibwa alikuwa anafanya vizuri.
Mtibwa kamanda alikuwa anafanya vizuri Msheri.
Goalkeeper mzuri.
Khomeini pia alikuwa anafanya vizuri akiwa Singida kule.
Khomeini Abubakar pia.
Kamanda alivyouliza.
Bwana sawa, nafikiri hayo ndio ambayo inaendelea sasa hivi katika scenario ya Aishi Manula na kikosi kizima cha Azam FC.
Na magolikipa wengine wanafanya vizuri afu wanapotea tu ghafla, uelewi wamepotelea wapi. Yani
Kama nani amepotea?
Wakiwa wapi?
kwenye hizo klabu, mfano tuende kwa yule mchezaji Castro, alikuwa anacheza
Custom Hagama ni ndugu yako wewe.
sio ndugu yangu wewe umeleta ndugu wa nini? Tunazungumza masuala ya magolikipa.
Si ndio hiyo nimeuliza tu maana mnafanana majina.
Au Mwagama imekuchanganya?
Sasa wewe, kwa hiyo mtu akiitwa Ahamadi na yeye ni ndugu yako.
Twende kwenye hoja chana Ashraf.
Ehe. Alikuwa anacheza Ken Gold ambaye kila mmoja tulikuwa tunamtazama tunasema huyu golikipa ana quality nzuri na inawezekana kabisa akaenda kwenye timu nyingine za ligi kuu huku na akashindana, lakini sijui ameshuka na timu, yani sijajua kwamba naye yuko wapi, ameenda na timu huko alikuwa anacheza
Yes. Yule alikuwa anacheza Pamba vipi pia?
Yona Amos
Pamba, Yona
Yona Amos.
kipa mzuri.
Amos,
Yupo na anaendelea kufanya kazi yake.
I mean kwamba
ukimtoa Hussein Masalanga Chalamanda, kuna mwingine yule wa Mashujaa anaitwa nani?
Yupo JKT sasa hivi.
Kuna golikipa Mashujaa, moja kati ya magolikipa ambao walifanya vizuri
Yaani Montari,
Montari.
wazawa, mzawa msimu uliopita alikuwa ni yule golikipa wa Mashujaa.
Montari.
Wapo wanaendelea kufanya kazi zao kwenye timu zao.
Mimi kipa bora msimu uliopita ligi nzima ni Yona Amos.
Mimi nilimweka Montari.
kumliko hata Diarra.
Muntari yule ndio alifanya vizuri kuliko wote wazawa.
Msimu uliopita. Msimu uliopita mimi Yona Amos.
Ndio alikuwa
Kuna siku hapa alisema Hans kwamba yeye na Kamara na Yona aliondoka na Yona.
He had a fantastic season. Yani of course Yona alikuwa na msimu bora sana.
Tuendelee na
Yaani unajua ni nini kinacholeta? Ni kwamba huyu anatoka Pamba, alafu huyu anatoka Yanga au anatoka Simba, lakini tuangalie performance ilikuwaje. Yona Amos.
lakini na mimi narudi hapo hapo, yule Mashujaa ndio alikuwa na clean sheet nyingi, alikuwa na saves nyingi kwa wale wazawa.
Okay. Alikuwa na clean sheet 8 au 7 zilikuwa.
Yeye ndio alikuwa anaongoza.
Na aliyekuwa anamfuatia alikuwa na clean sheets ngapi?
Ambaye alikuwa anamfuatia kwa wazawa, hiyo sina kumbukumbu nzuri, lakini ninachojua alikuwa anaongoza alikuwa ni Muntari.
Sawa.
Okay, sawa, tuendelee na mambo mengineyo hapo kwenye eneo la goalkeeping. Tutaendelea kujadili kwa sababu ni jambo ambalo lipo.